Asha alikuwa mama mwenye upendo mkubwa aliyewalea watoto wake wawili kwa tabu nyingi baada ya mume wake kufariki. Aliuza mboga sokoni kila siku ili kuwapeleka shule. Aliamini kabisa kuwa siku moja watoto wake wangekuja kumbeba na kumtoa kwenye maisha ya mateso. Miaka ilipita, watoto wake walikuwa na kufanikiwa. Mmoja akawa mfanyabiashara mkubwa na mwingine akaajiriwa serikalini. Lakini mafanikio yao yalibadilisha mioyo yao. Walianza kumwona mama yao kama mzigo. Asha alishtuka siku moja alipofukuzwa nyumbani na mwanawe mkubwa, akidai kuwa nyumba ilikuwa ndogo na haikuwa na nafasi ya wazee wasiokuwa na msaada. Akiwa na machozi, alichukua mfuko wake mdogo na kuanza kuishi barabarani. Usiku ule ulikuwa mrefu na baridi. Asha alilala kwenye benchi, akijiuliza alikosea wapi. Hakujua kuwa safari yake ya mateso ilikuwa ndio mwanzo wa muujiza ambao angebadilisha maisha yake milele. Maisha ya mtaani hayakuwa rahisi kwa Asha. Alilazimika kuomba chakula na wakati mwingine kulala bila kula chochote. Watu walimpita bila hata kumwangalia. Wengine walimuona kama mzigo wa jamii. Hata hivyo, moyo wake haukujaa chuki. Aliendelea kuwaombea watoto wake kila siku. Alikutana na watu wengine waliokuwa na hali kama yake, lakini tofauti na wengi, Asha alikuwa na tumaini. Kila alipokumbuka watoto wake, machozi yalimtoka, lakini bado alitamani kuwaona wakiwa salama. Siku moja alipokuwa amechoka na njaa kali, alianguka kando ya barabara. Watu walikusanyika, lakini hakuna aliyethubutu kumsaidia. Ilionekana kama mwisho wake ulikuwa umefika. Lakini ghafla, gari la kifahari lilisimama karibu naye. Mwanaume kijana alishuka haraka na kumkimbilia. Hakujua kuwa hatua hiyo ingeunganisha maisha yake na Asha kwa njia ya ajabu sana. Kijana huyo aliitwa Daniel. Alikuwa mfanyabiashara tajiri mwenye moyo wa huruma. Alipomwona Asha akiwa chini, hakusita kumchukua na kumpeleka hospitali. Madaktari walimhudumia haraka na kusema alikuwa ameishiwa nguvu kutokana na njaa na uchovu. Daniel alikaa karibu naye hadi alipozinduka. Asha alifungua macho yake polepole na kumwona kijana huyo. Alimshukuru kwa sauti ya unyonge, akimwambia Mungu amlinde. Daniel aliguswa sana na unyenyekevu wake. Alimuuliza kama alikuwa na familia, lakini Asha hakutaka kuwataja watoto wake. Alisema tu kuwa maisha yalikuwa yamemchosha. Daniel alihisi kuna kitu kilichofichwa, lakini hakumlazimisha kusema. Baada ya siku chache, aliamua kumpeleka Asha nyumbani kwake ili aweze kumtunza vizuri. Hakujua kuwa mwanamke huyo aliyekuwa anamwokoa alikuwa na uhusiano wa damu na yeye. Asha alianza kuishi katika nyumba kubwa ya Daniel. Kila kitu kilionekana kama ndoto. Alipata chakula kizuri, kitanda laini na heshima aliyokuwa amekosa kwa muda mrefu. Alianza kupata nguvu polepole. Daniel alimchukulia kama mama yake. Alimuita mama kwa heshima, jambo lililomgusa sana Asha. Kila alipomsikia akimuita hivyo, moyo wake ulitetemeka, lakini hakujua kwa nini. Walizoeana haraka. Asha alianza kusaidia kazi ndogo ndogo nyumbani licha ya kuambiwa apumzike. Alisema kufanya kazi kulimpa furaha. Daniel alipendezwa na bidii yake na unyenyekevu wake. Hata hivyo, ndani ya moyo wa Asha kulikuwa na jeraha kubwa. Hakuwahi kusahau watoto wake. Kila usiku alimwombea Mungu awasamehe na awaongoze. Siku moja alipokuwa amechoka na njaa kali, alianguka kando ya barabara.
Watu walikusanyika, lakini hakuna aliyethubutu kumsaidia. Ilionekana kama mwisho wake ulikuwa umefika. Lakini ghafla, gari la kifahari lilisimama karibu naye. Mwanaume kijana alishuka haraka na kumkimbilia. Hakujua kuwa hatua hiyo ingeunganisha maisha yake na Asha kwa njia ya ajabu sana. Kijana huyo aliitwa Daniel. Alikuwa mfanyabiashara tajiri mwenye moyo wa huruma. Alipomuona Asha akiwa chini, hakusita kumchukua na kumpeleka hospitali. Madaktari walimhudumia haraka na kusema alikuwa ameishiwa nguvu kutokana na njaa na uchovu. Daniel alikaa karibu naye hadi alipozinduka. Asha alifungua macho yake polepole na kumuona kijana huyo. Alimshukuru kwa sauti ya unyonge, akimwambia Mungu amlinde. Daniel aliguswa sana na unyenyekevu wake. Alimuuliza kama alikuwa na familia, lakini Asha hakutaka kuwataja watoto wake. Alisema tu kuwa maisha yalikuwa yamemchosha. Daniel alihisi kuna kitu kilichofichwa, lakini hakumlazimisha kusema. Baada ya siku chache, aliamua kumpeleka Asha nyumbani kwake ili aweze kumtunza vizuri. Hakujua kuwa mwanamke huyo aliyekuwa anamwokoa alikuwa na uhusiano wa damu na yeye. Asha alianza kuishi katika nyumba kubwa ya Daniel. Kila kitu kilionekana kama ndoto. Alipata chakula kizuri, kitanda laini na heshima aliyokuwa amekosa kwa muda mrefu. Alianza kupata nguvu polepole. Daniel alimchukulia kama mama yake. Alimuita mama kwa heshima, jambo lililomgusa sana Asha. Kila alipomsikia akimuita hivyo, moyo wake ulitetemeka, lakini hakujua kwa nini. Walizoeana haraka. Asha alianza kusaidia kazi ndogondogo nyumbani licha ya kuambiwa apumzike. Alisema kufanya kazi kulimpa furaha. Daniel alipendezwa na bidii yake na unyenyekevu wake. Hata hivyo, ndani ya moyo wa Asha kulikuwa na jeraha kubwa. Hakuwahi kusahau watoto wake. Kila usiku alimwombea Mungu awasamehe na awaongoze. Siku moja alipokuwa amechoka na njaa kali, alianguka kando ya barabara. Watu walikusanyika, lakini hakuna aliyethubutu kumsaidia. Ilionekana kama mwisho wake ulikuwa umefika. Lakini ghafla, gari la kifahari lilisimama karibu naye. Mwanaume kijana alishuka haraka na kumkimbilia. Hakujua kuwa hatua hiyo ingeunganisha maisha yake na Asha kwa njia ya ajabu sana. Kijana huyo aliitwa Daniel. Alikuwa mfanyabiashara tajiri mwenye moyo wa huruma. Alipomuona Asha akiwa chini, hakusita kumchukua na kumpeleka hospitali. Madaktari walimhudumia haraka na kusema alikuwa ameishiwa nguvu kutokana na njaa na uchovu. Daniel alikaa karibu naye hadi alipozinduka. Asha alifungua macho yake polepole na kumuona kijana huyo. Alimshukuru kwa sauti ya unyonge, akimwambia Mungu amlinde. Daniel aliguswa sana na unyenyekevu wake. Alimuuliza kama alikuwa na familia, lakini Asha hakutaka kuwataja watoto wake. Alisema tu kuwa maisha yalikuwa yamemchosha. Daniel alihisi kuna kitu kilichofichwa, lakini hakumlazimisha kusema. Baada ya siku chache, aliamua kumpeleka Asha nyumbani kwake ili aweze kumtunza vizuri. Hakujua kuwa mwanamke huyo aliyekuwa anamwokoa alikuwa na uhusiano wa damu na yeye. Asha alianza kuishi katika nyumba kubwa ya Daniel. Kila kitu kilionekana kama ndoto. Alipata chakula kizuri, kitanda laini na heshima aliyokuwa amekosa kwa muda mrefu. Alianza kupata nguvu polepole. Daniel alimchukulia kama mama yake. Alimuita mama kwa heshima, jambo lililomgusa sana Asha. Kila alipomsikia akimuita hivyo, moyo wake ulitetemeka, lakini hakujua kwa nini. Walizoeana haraka.
Asha alianza kusaidia kazi ndogondogo nyumbani licha ya kuambiwa apumzike. Alisema kufanya kazi kulimpa furaha. Daniel alipendezwa na bidii yake na unyenyekevu wake. Hata hivyo, ndani ya moyo wa Asha kulikuwa na jeraha kubwa. Hakuwahi kusahau watoto wake. Kila usiku alimwombea Mungu awasamehe na awaongoze. Siku moja, alipokuwa amechoka na njaa kali, alianguka kando ya barabara. Watu walikusanyika, lakini hakuna aliyethubutu kumsaidia. Ilionekana kama mwisho wake ulikuwa umefika. Lakini ghafla, gari la kifahari lilisimama karibu naye. Mwanaume kijana alishuka haraka na kumkimbilia. Hakujua kuwa hatua hiyo ingeunganisha maisha yake na Asha